Sasa taarifa nyingine bwana ni kuhusu nahodha wetu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta. Samatta bwana amejiunga na Fenerbahce kwa mkopo wa mwaka mmoja kutoka Aston Villa ambao jana ilishinda 3-0 dhidi ya Bristol City katika Carabao Cup raundi ya tatu. Samatta kwa mujibu wa taarifa atatumikia hilo kwa msimu mmoja. Kama atafanya vizuri katika huu msimu mmoja, basi awa Fenerbahce watamnunua kwa pauni milioni 5.5 amalizie mkataba wake ule wa Aston Villa. Kama unakumbuka alivyojiunga na Villa Januari alisaini mkataba miaka 4.5.
No.
So hiyo miaka 4.5 Ikiwa kinyume chake sasa is obvious kwamba wataangalia.
Na ikiwa kinyume chake?
Lakini tayari kuna maandishi yako mezani kwamba
tafsiri ya hii safari ya Samatta kutoka Aston Villa kwenda huko ni nini katika lugha ya michezo?
Tafsiri ni kwamba ameshindwa pale Aston Villa, ameshindwa Aston Villa.
Ameshindwa Au
Basi. Unajua kushindwa ni nini? Kushindwa ni wale ambao wanataka huduma yako, wakishaona kwamba hautufai, wamekuondoa, ndio umeshindwa kukidhi vigezo vyao. Lakini hajashindwa maisha ya mpira.
Sio kwamba wameshindwa wao kumpa nafasi.
Amepewa nafasi sana Samatta pale. Amepewa nafasi Yani, ya kutosha kabisa.
ya kutosha. Na ushirikiano wa kutosha.
Kabisa kabisa.
Tutamkie vizuri sisi sasa wa Tanzania ambao tunahama kila timu na Samatta. Naomba utuambie kuwa hiyo timu alioenda Samatta inaitwaje?
Fenerbahce.
Tutamkie vizuri bwana.
Fenerbahce.
Fenerbahce.
Lakini wadadisi wa mambo wanasema Samatta sio kwamba ameshindwa kwa tafsiri unayoisema.
Mimi sijasema kashindwa.
Hakupata nafasi.
Nasema hivi. Sijasema kashindwa. Kashindwa pale Aston Villa. Kushindwa ni kupewa nafasi na Kushindwa ni hivi.
Mimi naona kama Aston Villa wamemshindwa Samatta.
Watu Aston Villa wakati anajiunga nayo ilikuwa iko katika hatari ya kushuka daraja.
Lakini akaisaidia, sio?
Amekuja, amepewa nafasi, amecheza. Kuna viwango ama matarajio ambao walikuwa nao Aston Villa kutoka kwake.
Yale viwango vile vya Genk vile.
mwisho wa msimu, Watu wanakaa kwanza technical bench.
Wanafanya tathmini.
Sawa bwana. Kocha yule Dean Smith alomsajili ndo anapeleka ripoti. Sivyo? Ndo maamuzi yake ndo haya, wanamuondoa sasa, wanaleta watu wengine ambao wamesajiliwa kina Traore pale.
Sasa ngoja. Kitendo cha Aston Villa kumtoa kwa mkopo ni tafsiri kwamba bado ana thamani Aston Villa. So sawa. Na kwa hivyo haimaanishi kwamba huyu kwa Kiingereza wanasema ame prove failure. No. Haja prove failure.
We all believe in him. We all believe in him. Na hatuko katika hatuko negative, Hatuko negative kwake, we are positive.
Samatta tunategemea makubwa.
Sawa bwana.
Lakini tumeelewana.
Na mtu kuingia sehemu na Katolewa kwa mkopo.
Katolewa kwa mkopo, si ndio? Manake bado ni wa Aston Villa. Aston Villa anamtambua.
Bado ni wa Aston Villa. Lakini katika ule mkataba wao waliosaini Villa na Fenerbahce ni kwamba baada ya huu mwaka watamnunua kwa paundi milioni 5.5 akamalizia miaka yake mitatu, sivyo bwana?
Huko Fenerbahce.
Pale Fenerbahce.
Lakini Aston Villa wanaweza wakamrudisha pia.
Yani tayari, yani ukiangalia kwa mujibu wa maelezo yaliyopo tayari Samatta hayupo tena kwenye mipango ya Aston Villa. Isipokuwa sasa wale wanaotaka kumchukua.
Yupo bwana kwenye mipango sikakopeshwa bwana.
Wewe wanaweza wakamhitaji bado.
Nasema ukifuatilia kilichoelezwa kwenye hayo mataarifa ya kuuzwa kwake.
Mkataba wote unao? Alousani kule. Unao?
Haya bwana, tuendelee.
Siwezi mimi kuwa nao mkataba, mimi ni wakala wake.
Haya bwana, tuendelee.
Sawa bwana.